Bana, naitwa Martin, natokea Shasta TV. Leo hii tumekuja pande fulani hivi za Gonga, tumekuja kuzingua watu yani. Na prank ya leo tutakuja kuifanya ni kwamba mimi hapa mshikaji wenu Martin naongea na simu, si unajua, naongea na mtaalamu. Unaona, yule mtaalamu ananiagiza unyayo. Sasa unyayo ule inabidi niokote nikiwa nabishana na mtu njiani. Je, yule mtu ambaye naokota unyayo wake atareact vipi ili jambo? Si unajua kibongo bongo swala hili lazima mtu upaniki fulani hivi, unaona? Basi twende tukaangalie hiki kitu. Ila mtazamaji wa Shasta TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ya Shasta TV. Bye bye. Tuelekee tukaangalie. Ah, basi sawa, basi sawa. Unyayo wa mtu wote ule. Ah, basi kata simu, ngoja nichukue hapa. Kuna dada anapita, ngoja nichukue unyayo wake. Ah. Haya, tayari. Salamu. Ngoja basi kwanza basi dada. Mbona hivyo dada, mbona mkali?
Unyayo umenichota mimi pale ujue.
Ehe, kwani tatizo nini jamaa?
Tatizo nini nini?
Ah. Ngoja basi dadangu.
We, mwaga mchanga huko.
Nini jamaa? Wa nini sasa ni mwage? Ni mwage wa nini dadangu?
Nakwambia umesema mwenyewe pale unanichota unyayo na umenichota kweli unyayo.
Ah, jamani.
Unanijua nasikia? We.
Nini dada, mbona hivyo? Mbona mkali dadangu? Eh? Ah, jamani, kila mtu mjini, kila mtu na kazi yake mjini.
Nakwambia hivi, ngoja niwaite ndugu zangu hapo nikujazia watu. Kazi yako nichote mimi unyayo, umetumwa eh?
Kila mtu kazi. Ah, nimetumwa na nani? Tulia basi dada.
Sasa kumbe nakwambia umetumwa, maana nilijua unanijua wewe hapa, wewe unitumwa.
Mbona hivyo? Eh, mama, mbona hivyo unakuwa mkali? Nakujua vipi? Ah, ngoja basi.
Utumbukizi. Nakwambia mwaga mchanga.
Ni mwage wa nini sasa?
Mwaga mchanga ulochota.
Kwani mimi nikichukua kuna shida gani?
Mela!
Mela nini sasa?
Nakuitia watu, subiri.
Ita, ita, ita. Ita tu.
Unanijua na
Eh, ita. Haina shida. Mbona kwa muoga dada yangu? Ngoja kwanza basi niache.
kwa nini unichote mchanga wangu mimi?
Kwani mimi nimechukua unyayo wako, wewe unajua naenda kufanyia nini?
Umechukua unyayo wangu mimi.
Unajua naenda kufanyia nini mpaka unakuwa na watu?
Kwa hiyo unyayo wangu mimi ukafanya nini?
Ah, usinishike basi unajua.
Ndio nakwambia unyayo wangu kwenye we.
Nini? Nini?
Subiri.
Eh, mbona mkali dada yangu?
Sio mkali, nakwambia hamna kutia unyayo wangu kwenye begi.
Niache niache niache. Niache niende, niache niende bwana. Sasa begi inahusiana vipi begi langu na wewe?
Huwezi kunichota unyayo.
Nini sasa?
Subiri.
Hebu niache kwanza dadangu. Mbona unanichanganya?
Wewe umetumwa, umetumwa.
Nimetumwa nani? Nimetumwa na nani?
Umetumwa nakuuliza.
Nimetumwa na nani? Niache basi niondoke.
Kwa nini unichota unyayo mimi? Unanijua mimi umetumwa?
Ah, hebu niache. Niache kwanza basi.
Wewe subiria, nakwambia hapa utie unyayo wangu popote.
Dada mbona mkali? Niache basi nitie kwenye begi bwana.
Wewe
Ngoja nifunge hapa kwenye kitambaa changu. Ngoja basi nifunge. Ngoja.
unyayo wangu mimi unifungie kwenye mama yako utakuja.
Ngoja basi usi. Eh, halo. Eh, mtaalamu. Eh, ndio. Eh, mimi ndo nipo hapa, kuna kazi naifanya kidogo. Eh? Unyayo? Wa ndugu yangu au mtu wote? Basi subiri bwana, ngoja kwanza niuchukue hapo. Hapo. Haya, sawa.
Umechukua wa kwangu baba.
Eh?
Umechukua wa kwangu. Kiatu hiki cha kwangu.
Ah.
Kwangu.
Basi haina shida dada, ndo bahati yako. Usio na wasiwasi dada. Eh, pole lakini.
Sasa ndo naenda kufanyiwaje sasa?
Eh?
Naenda kufanyiwa nini?
Ah, mimi nimeagizwa sasa, sijajua kama nimekusanya kwako. Mimi nimeambiwa tuchukue unyayo mtu wote ambaye atakayepita hapo njiani. Mimi nimekuwa na wewe dadangu. Eh. Kuna shida kwani? Au kuna wasiwasi wote? Mimi naupeleka kwa mtaalamu.
Sasa aenda kunifanyia nini?
Eh?
Aenda
Ah, mimi kwa sababu nimepigiwa simu hapa sasa hivi. Mimi nifanyaje sasa dadangu? Kaniambia uchukua unyayo wa mtu wote anayepita.
basi chukua huu hapa.
Mimi nimeuona wa kwako dada yangu, wewe ndio first one. Eh?
Au mimi sasa ndo nachanganyikiwa.
Hamna, haina kuchanganyikiwa. Sasa dada, angalia mpaka unanipoteza nilipokuwa naenda sasa dada. Ah, basi sawa, ngoja nirudi hapo kwa mtaalamu. Ngoja nirudi hapa kwa mtaalamu. Nimechukua udongo?
Udongo wa huyu dada alivyokanyaga wewe umechukua wa nini?
Ah. Dada, si nimekuelezea wewe lakini.
Sasa kwa nini uchukue alipokanyaga huyu?
Sasa ndo sijaelewa, nikaa natetemeka, naogopa, ndo nimeenda kumwelekeza dada yangu.
Ah, kwa unaogopa ulikuwa yaani uelewe kitu ambacho kimeendelea.
Kwa sababu nimekanyaga tu ukachukua udongo wangu. Sasa ndo hapo nikaa naogopa, unaupeleka wapi?
Ah. Haya basi sawa.
Dunia imeisha hivi.
Usijali, usijali. Usijali, usiogope. Sawa. Hamna sababu unatetemeka lakini dada yangu. Unaogopa?
Udongo wewe mtu amekanyaga. Kwa nini usingechukua sehemu nyingine asipokanyaga mtu?
Ndo nikamwambia basi hata ungechukua sehemu zingine ambazo tayari watu hata wamepita chini. Sasa mimi hapa nimetoka
Kwa nini uchukue kwa mtu ambaye
Ah, yaani jamani Stewani sasa alikuwa ndio yeye, nimemwona yeye anapita nimechukua.
Kwa nini usichukue kwa mtu mwingine asichukue?
Nimemwona yeye nimechukua nimeondoka naye.
Kwa nini uchukue kwa huyu?
Eh?
Kwa nini uchukue kwa huyu?
Ah, nimependa tu kuchukua unyayo wake.
Kwa nini uchukue unyayo wake?
Eh?
Ulienda unataka kufanya nini?
Nina shida nao.
Kwa nini huyu una shida na huyu au una shida na nani?
Nina shida na unyayo wake.
kwa nini sasa unyayo wangu?
Wa nini sasa?
Eh?
Wa nini?
Unyayo wangu
Si kuna kitu nataka nikafanyia tu. Kwani kuna shida mimi nikichukua unyayo?
Ukafanyie nini sasa?
Si mzuri yeye ila tu na shida ya unyayo wake.
Kwa nini uchukue wa huyu?
Eh?
Kwa nini uchukue wa huyu?
Nimeona yeye ndo anapita na simu imeongeleka simu kutoka kwa mtaalamu yeye akiwa anapita.
Sasa mtu anayepita kwa nini?
Akaniambia chukua unyayo wa mtu yeyote ambaye atakayepita hapa.
Mtu yoyote yule sasa amechukua kwa huyu.
Mimi nimefika nimemwona yeye anapita hapa, ndio maana nimeamua nichukue unyayo wake.
Huyo mtaalamu huyo.
Eh.
Wewe uchukue unyayo wa huyu.
Eh.
Alipo sehemu aliyokanyaga pale pale amekanyaga, wewe unaenda kuchukua.
Kwani mtaalamu alinitajia jina kusema kwamba mchukulie mtu gani? Ila mimi ikaniambia mtu yeyote atakayepita wewe chukua nyayo yake, nenda naye.
Haya mambo, kwa nini usichukue kwa mtu mwingine? Basi tunaomba huo udongo ili apite mtu mwingine wewe.
Akupita sasa mtu mwingine.
Sasa toa hivyo vitu, toa sasa.
Nitoe.
Tupa. Alafu chukua kwa mtu mwingine.
Ah. Sasa nitachukua kati nishauchanganya kwenye mfuko, nishachanganya na dawa zangu sasa.
Uchanganya kwa nani? Dawa gani sasa unazochukua?
Eh?
Hizo dawa zinakuchukua kwa sababu gani?
Eh?
Kwa sababu gani?
Nipate utajiri.
Pata utajiri wako kupitia huyo bosi.
Eh, niwe boss. Eh, eh.
Kaka, samani, mimi nakuheshimu, sikujui, mimi
Ndio, na wala mimi mwenyewe sikujui. Ndio.
Kwa hiyo naomba huo udongo utoe. Kama hivyo basi na sisi tunachukua hatua nyingine.
Ulale kesho rudi.
Sasa mimi jamani nitakuwa nimevunja masharti dada yangu.
Ndio hivyo sasa, na sisi tunachukua hatua nyingine. Kwa nini uchukue unyayo wa mtu? Ukanyage kwa mtu. Na serikali haiamini ushirikina. Lakini kwa nini uchukue unyayo wa mtu?
Ndio, ndio.
Na sisi tunataka sababu kwamba toa huo udongo basi.
Ulioko kwenye begi.
Toa tupa ili tuwepo usalama na sisi tuwe tuna amani.
Au sio?
Tunachotakuwa wewe si Muislamu, mimi Mkristo.
Eh, tena shehe mkubwa tu.
Ehe. Kwa hiyo nao unamuomba Mungu na sisi tunamuomba Mungu.
Na sisi tuna mambo ya Mungu eh.
Kwa nini uende? Kwani imani yako inakuruhusu uende kwa mtaalamu?
Ah, ila kwamba wenyewe sasa kwamba imani ni bora kuliko dini. Unaweza ukawa
Sasa wewe imani yako wewe umemtoa Mungu sasa.
yani nasimamia popote kule imani yangu.
Kwa hiyo wewe Mungu sasa umemtoa, umemweka pembeni.
Ah, hamna, mimi kazi yangu sikupo. Nimepewa kazi nimeambiwa, eh?
Wewe si shehe, unaomba. Si unaomba? Mimi ninapojiomba
Eh, ndio nimefanya kazi nimeambiwa. Kwani kuna tatizo?
Unajua ndio maana tumesema hivi, ili na sisi tuwe na amani na wewe, yani amani itawale kwa watu wote.
Eh.
Tunaomba huo udongo utupe.
Kwa dadangu wewe unamwamini nani?
Tunamwamini Mungu, ila mganga mimi simwamini kwa sababu ni binadamu eh.
Mungu aliye nani? Umwamini mganga?
Kwa hiyo hiyo ni mambo ya kishetani, hayo ni mambo ya kishetani, hayo ni mambo ya kishetani.
Kwa hiyo leo hii ukaenda ukaombewa vitu vyako visipokwisha, wewe utakwenda kwa mganga?
Mimi naamini Mungu ndo anayeweza mambo yote.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe toa hivyo vitu ulivyotoa hivyo, toa.
Kwa hiyo dadangu wewe unaombaje? Unatakaje?
Vitoe, tupe.
Sasa uvitoe kaka, mimi mpaka nachanganyikiwa sielewi.
Kwa sababu unaweza kupata tatizo huyu tunajua ni wewe
Unahisi nini? Yani unahisi nini?
Nahisi maisha yangu kwa sababu hayo mambo tayari nishai kufanyiwaga.
mwenyewe, hatuwezi kukupata tena.
Ah, ulishakufanyiwa?
Sasa kwa nini tena yanakuwa yanarudia rudia tena kama hivi?
Ah, kumbe tayari lishakutokea hili swala.
Kwa nini?
Hivi hivi kama mimi nilivyofanya.
Kwa nini sasa uchukue?
Yani nakuta sasa unakuwa sasa mimi sielewi, nakuta yani kama mimi Mkristo
Wewe ni dini gani? Mkristo.
Na sisi hatuamini.
na mimi hasiamini mambo ya
Madhehebu yani kwamba TIG.
TAG alafu mambo ya mimi siamini.
Ah, Tanzania Assemblies of God.
Sasa tunaomba basi sasa utoe hiyo.
Siamini sasa hayo mambo kabisa mimi.
Utoe ili amani itawala, sija kafa na pressure hapo.
Basi sawa, sio na wasiwasi. Ngoja sasa niwatoe off basi.
Basi toa sasa. Toa sasa ili na sisi tutapata amani ukitoa hivyo vitu.
Tusifikie huko kwamba nyinyi mnapotaka kufikia, sawa? Hii hapa ni mjini, afu kila mtu anakuwa na kazi yake. Kwa hiyo mimi kwa kuwaondoa hofu sitaki niwachoshe. Tunaangalia pale, unaona pale kwenye watu wawili wale waliokaa wale, umeona wale kule.
Watu wawili
Wale washikaji wameshika kamera wale. Umeona wale? Sasa kwa kuondoa hofu yangu mimi na shuti.
washikaji
Yaani unaona huyu anayekuja na kuna mwingine yule kule yule kakaa kule kwenye mwarobaini, sisi tuna shuti. Sasa hivi
Sasa aje huyo mtu yule namfahamu.
hivyo ni vitu ambavyo sisi tunavitengeneza mradi tuchanganye watu, mtu react yake anaipokeaje. Sio wewe tu wala sio huyu. Nikajua tu lazima kila mtu atalipokea vibaya. Unajua kwa haraka haraka mtu kupita kuongea na simu anasema na shida na unyayo mtu fulani, chukua huyu anayepita. Lazima mtu uogope. Kwa hiyo sisi tunatengeneza vile vitu ambavyo vipo uhalisia wa maisha kwa
Ili ndio
sasa ndo
binadamu hapo.
maana mimi nimesema
Sasa ndio nakuta
utoe sasa huo udongo ndo utupe tuuone.
kisa kwa mimi nimemuelewa alivyoongea.
sijachukua la wala sikuenda nao kokote.
Sikia kwa nimemuelewa kama wanaoshuti waga wanashuti hapa sehemu nyingi sana.
Nilivyochukua nilivyogeuka niliutupa.
Kama hivyo basi twende moja kwa moja pale, mimi ndio namwamini.
Yule ndio namwamini.
Udongo wewe na.
Sasa watu si tupo wengi tunaoshuti.
Kwa hiyo mimi sitaki sasa hivyo.
Saizi wale.
Tunashuti serious. Kamera kule tunazingua.
Kamera ile kule kwenye barabara. Yaani nilijua tu lazima dada atalipokea vibaya.
Mimi nimemuona, nimekuona hapa.
Nimeona
Nilikuwa kule nyumbani.
Umeona kamera ile?
Kuna mshia hapa
Umeona kamera ile?
Sijaona, sioni hapa.
Unaona pale, angalia kwenye mapila pale.
Kwenye mapila uone Stand hivi.
Uone kuna stand imesimama pale. Ah, dada anatetemeka, anakwambia alishakufanyia vitu hivyo basi. Unajua alichanganyikiwa.
Mimi nimesema hapa tayari.
Kwa sababu unaona, mimi nikajua kabisa. Unaona ipo hata dada. Dada, sasa kwa nini tuchukua kwangu tu? Kwa nini chukua kwangu kati hapa nje? Chukua basi hata mtu mwingine, mbona umechukua kwangu?
Ndio maana mimi
Sikutaka kumsemesha mimi nikageuka nikarudi.
Mpaka tuende tukahakikishe.
Twende.
Dada amini.
Pole bwana.
Shasta TV, Shasta TV, Shasta TV.